Yaani tumekuona mzee. Tusaidie.
Ni watoto, mnatoka wapi? Hivi nyinyi ni watoto kweli ama ni mazingaumbwe tu? Siwezi wasaidia kwa sasa.
Bro.
Saidia mzee. Si binadamu kama wewe.
Si ni binadamu kama wewe.
Nitawaaminije?
Si binadamu.
Binadamu bro.
Kwa sababu sikiza. Kuna siku nilikuja katika huu msitu kwa pilika zangu tu za kawaida. Lakini sasa cha kushangaza, nilipata mtoto wa kike mdogo tu kama nyinyi. Lakini hakuwa mtoto. Ilikuwa vihoja tu, vimbwanga yani. Mazingara mazingara tu.
Ningekuwa na kisu ningejikata ukaona damu yangu kwa jamii ya damu mwenzako mzee. Tulikuja kwa msituni sababu kutafuta baba yetu na tujamuona.
Eti
Tutasaidiaje? Tuliona mazingaumbwe mpaka sisi wenyewe natuma sana.
Sijui twenda wapi?
Saidie.
nimekuja fanya nini?
Tutafuta baba yetu.
Tafuta baba yetu.
Baba yenu alipotea huku sasa.
Eh.
Hebu nifuateni. Harakisha huko. Potea hiyo. Sasa rafiki yangu hapo mtu nakuja hapo kuja. Hey. Sisi ni hatari, unakuja uelewi hapa ndani kuko vipi? Tembea huko. Baki nyuma nyuma. Punguzeni pressure. Punguza hizo pressure zako nini nini. Sasa acheni kuhema bwana.
Bro, hatuwezi kuamini vile vile bro.
Sasa nyinyi mimi nataka kuwasaidia. Lakini hebu nielezeni kiundani mwanzo, nielewe vizuri majina yenu na mmefuata nini katika huu msitu wa Nunda. Nielezeni vizuri mnielewe yani. Kwa sababu sisi saidia mtu kumbe najiweka kwenye shida mimi. Sawa?
Ah.
Wewe mtu mwenye uko na mdomo mrefu, hebu nielezee.
Basi nikuelezee.
Jina lako unaitwa nani? Eh?
Kwangu.
Ongea kama umekula bwana.
Na yule kafaa.
Na wewe?
Naitwa Nunda.
Unaitwa Nunda? Wewe, unashangaza. Yaani huu ni msitu wa Nunda na wewe waitwa Nunda.
Eh, babangu alivyonizaa akasema niitwe Nunda.
Hai. Sasa hapo ndo wanishtua sasa. Sasa mimi nakusaidiaje mwanzo hata Nunda. Sasa Nunda si huu msitu ndo waitwa Nunda. Alafu pia waitwa Nunda.
Eh, ndio jina langu hilo. Sishangae.
Mtoto una mambo wewe.
Sina mambo mzee. Ni jina langu hilo.
Haya, sasa mlichofuata nini hapa?
Tafuta baba.
Hata baba yetu.
Alikuja huku.
Hatulielekezwa tumekuja kwa msitu huu. Sasa tujamuona. Sijui ameenda wapi. Tumekuja tumepatikana na vimbwanga mbwanga. Sijui kibwengo si kibwengo. Sielewi hadi kueleweki yani kumtaa.
Yaani baba yenu alipotea katika huu msitu huu.
Alikuja huku, si kama alipotea.
Alikuja huku?
Eh.
Sawa. Haina shida. Usishtuke. Mimi kawaida nikimaliza mishemshe zangu hapa ndo huwa nakuja natulia. Na piga kopo la maji hapa, nakaa hapa na subiri
Ah, mzee mbona nishtua? Kwa maji iko wapi hapo? Usishtue.
Mwenyewe naelewa, visima viko huku. Huku mimi naishi maisha tu kivyangu yani. Ushaelewa?
Ehe, mzee. Kile kitu ambacho tumekiona hapa. Hicho hicho ndio kila mara. Sasa kama mara ya pili kutokea hicho kitu.